Siku chache, siku iliyokuwa imeumbwa duniani tunaishi, yani tunaishi muda mchache, siku imeisha.
Kabisa leo.
Masaa 6 tu, masaa 6, masaa 7 ya kusali, tumemaliza siku.
Ina masaa 6 tu.
Kwa hiyo siku hii ukizubaa tu imekula kwako.
Sawa. Sawa mjomba. Kumekuwa na hizi drama nyingi ambazo zinaendelea na leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe nikasema mjomba waga anifichi kitu. Watu wanamuona Rema akiingia shambani analima, watu wanasema sasa hivi Rema kama
Ngoja nikwambie, kwenye maisha yule Rema ndoto zake ni bado. Kwa hiyo bado yuko kwenye formation yake ya kimaisha ile ile, hajawahi kubadilisha mfumo wa maisha. Ile tuliwakaribisha mashabiki waanze kwanza kujua kama kuna mtu fulani au mtu fudenge atatokezea. Au ulishamuona Rema yeye kaenda kusajili BASATA kusema tayari mwimba muziki maarufu. Kwa sababu mimi babu yake nina power, sie nguvu, ndo nikanamchomeka zile sehemu kubwa kubwa muhimu. Kwa hiyo Rema ni bado. Mimi mwenyewe nataka nimuuze, nishachoka kumsupport msanii. Kummanagement ni kazi. Sawa. Mimi mtu yote nampa, muendeleze. Mimi sishamuonyesha njia. Kwa watu wakilalamika sio hii, naona kama I make sense I need you. Yaani watovu wa akili. Kwa sababu Rema hajawahi kusikia siku moja akatambulishwa kusema huyu sasa msanii nguli kashajisajili BASATA anaenda Ulaya na wapi kupiga. Bado kwa sababu nina power nina nguvu, ni mtu wa duniani, ndio nikamsogeza pale kwa watu Fudenke. Lakini kusema eti Rema, kwani hata wasanii wao sio wanapiga kelele wanaishia njiani. Mimi niliwaonyesha tu maisha kama yako hivi.
Kabisa.
Na yupo kama kawaida. Kashatoa ngoma yake mpya, kesho inatoka. Hey.
Kwa hiyo kwa zile kelele ambazo wanasema.